Katika wasia kubwa ambazo kwamba ametupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, atuambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wakunu ma'a sadiqin. Atuambia Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah. Wasia wa kwanza, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfuate awamir zake na muepuke yale aliyokataza. Wakunu ma'a sadiqin. Inachofuatia baada yake moja kwa moja, muwe pamoja na wema. Na ndio maana Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alikuwa akisema, ma u'tiya abdun khairan ba'da al-islami au ba'da taqwa Allahi min as-suhba as-salihah. Asema mja hajapewa neema kubwa baada ya takwa na imani na Uislamu kama kuwa na rafiki mzuri. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha nini? Wakunu ma'a sadiqin, kuweni pamoja na wakweli, kuweni pamoja na marafiki wazuri. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutukalifisha taklifu iliyokuwa ni kubwa, pengine tusingeiweza. Hakutuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu mina as-sadiqin, hakatuambia kuweni katika wema, katika wakweli. Pengine lingekuwa zito kwetu ili baadhi yetu, lakini ametuambia wakunu maa, kuweni na wao. Haina kazi kubwa, shikana naye. Ukishikamana naye utaathirika na tabia zake, utafata mienendo yake, utakuwa baadaye kama yeye tu. Wakunu ma'a sadiqin. Angalia wasia anaotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, kuonesha athari ya suhba ilivyokuwa ni nzito.